Utalii wa ndani ni pale Watanzania wanavyojishughulisha na kutembelea mbuga na mali asili ambazo tunazo sisi, kuzitembelea na kuzijua. Wengi sana hawana tabia ya kutembelea mbuga zetu na vitu kama vya asili. Kuna maporomoko ya maji, kuna nyumba za asili, kuna vitu vingi ambavyo ni vya kitalii, lakini wengi hawapendi kuvitembelea kabisa. Kwanza kabisa naweza kusema watu wengi hawana elimu juu ya utalii wa ndani. Hawafahamu wanapaswa kufanya kitu gani, hawajui wafanye nini. Na pili, kuna changamoto kama wengine hawana uwezo lakini wanapenda, lakini kulingana na hali ya maisha ya Mtanzania ilivyo, wengi wanashindwa kufanya hivyo. Watanzania wengi wanafikiria utalii ni kwa ajili ya wageni kwa sababu hawana elimu, hawajui maana ya utalii, hawajui wanapaswa kufanya nini, kujifunza nini. Kwa hiyo wanachoelewa ni kwamba yule mgeni anayekuja kutoka nje ndio anapaswa kwenda kuona mbuga za wanyama, ndio anapaswa kupanda mlima, lakini kumbe Mtanzania mwenyewe anapaswa kuenda kujua nchi yake ina kitu gani na kinamsaidia vipi na kikoje. Mimi kama sales and marketing nimetembelea karibia sehemu nyingi sana. Nimekwenda kwenye mbuga za wanyama, nimekwenda kwenye maporomoko, nimekwenda kwenye mambo ya asili, nimekwenda mlimani. Vyote hivyo nimefanya. Tunajifunza mambo mengi sana. Unajua vitu vya asili yako ni nini, una kitu gani. Kama mlima Kilimanjaro unaupanda, unauelewa mlima una nini, una manufaa gani, kuna kitu gani hapa na kitu gani pale, kuna changamoto gani. Serikali itoe elimu kwa Watanzania, elimu zaidi juu ya utalii wa ndani.